Leo sisi leo tunapaswa kusimama katika nafasi zetu. Sisi leo hii tunapaswa kusimama katika nini jamani? Nafasi zetu. Nafasi zetu ni ipi? Na acha nikuonyeshe nafasi zetu. Nafasi zetu ni kama hizi zifuatazo. Nafasi zetu ni ili kusimama kuleta amani kwetu, katika familia zetu, katika taifa letu, katika jamii zetu zinazotuzunguka. Sisi tusimame hivi leo kuleta amani. Amani inahitajika katika uso wa dunia mzima. Sisi leo tukisimama katika zamu zetu, basi amani itakuwepo katika uso wa dunia. Amen. Amina. Tuna mifano mizuri ya kibiblia waliosimama katika zamu zao, nao wakaleta amani katika jamii zao. Tukisoma katika kitabu kile cha Esther, tutaangalia kwa mfumo mzuri kabisa na mtiririko mzuri, na tutaenda chapchapo. Utaangalia kusudi kubwa la pale Esther akiwa kama malkia katika ua wa mfalme pale Shushani ngomeni, akiwa mbele za Asuero kama binti ambaye alichaguliwa kutoka taifa la Israeli. Tunakumbuka Esther alikuwa malkia ambaye alichaguliwa kutoka mabinti bikira wengi. Esther ndiye akapata kibali cha kwenda kwenye ua wa mfalme, yaani akakaa pale kutumika pale kwa mfalme, na hivyo alikaa pale mojawapo kama mke wa mfalme aliyepata kibali kwa mfalme. Sikiliza, akiwa pale kwa mfalme akapata kibali pale nyumbani kwa mfalme, katika ufalme wa mfalme akawa pale kama binti wa, akiwa amechaguliwa kama malkia Esther, akaanza kuhudumia katika mji nyumba pale kwa mfalme, akaendelea kuketi pale. Lakini Esther alikuwa na mtu ambaye anamsikiliza sana, alikuwa anaitwa Agai, alikuwa anaitwa Agai. Yule mtu anaitwa Hagai. Hagai ndiye alikuwa anasikilizwa sana pale. Esther alijifunza kumsikiliza Hagai, na ndiyo maana alipata maelekezo yote ya Hagai, aliyatii na kuyafata na akayaishi yale maelekezo. Ndio maana Esther alipata kibali kikubwa kutoka kwa Hagai mpaka kuweza kutimiza makusudi ya kupata kibali kwenye nyumba ya nani? Ya mfalme. Maana Hagai huyu Hagai ndiye alikuwa pale ambaye anakaa na kuweza kusimama kila siku akiwapatia hao watu wa Israeli, kuwasimamia wanawake waliokuwa kwenye nyumba ya mfalme. Huyu anaitwa Hegai. Huyu Hegai alikuwa yeye ndiye anasimamia wale wanawake. Na alipokuwa anasimamia mojawapo, Esther alipata kibali sana, sababu Esther alikuwa anamsikiliza sana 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 Hegai. Alikuwa anamsikiliza mno vizuri, na Esther alipata kibali pale kwa kuingia hadi kwa mfalme. Na Esther tunakumbuka alikuwa ni mtoto wa mjomba wake Mordekai. Alikuwa ni mtoto wa mjomba wake Mordekai. Yaani alikuwa ni mtoto wa mjomba wake Mordekai. Na alipozaliwa alikuwa baba zake na mama zake walikufa. Hata Biblia inasema kisha Mordekai alimchukua akaanza kumlea na kumtunza. Esther baada ya mbiu kupigwa Shushani ngomeni, ikatangazwa tunahitaji mabikira. Baada ya Vashti alikosea amri moja katika ua wa mfalme akaondolewa. Ndipo akapatikana, wakamleta na Malkia Esther akaenda, na Mordekai akapata kibali cha kuwa karibu sana na huyu Esther na kuwa karibu na nyumba ya mfalme, kuendelea kuangalia kinachotokea baada ya Hegai kuchagua wale mabinti kadhaa walioenda mbele za mfalme kuhudhuria ili wapate tena malkia ambaye atasimama kwa ajili ya ua wa mfalme. Ndipo Esther alipata kibali katika ua ule wa mfalme. Kwa sababu gani? Alikuwa anamsikiliza sana Hegai na alifuata maelekezo ya Hegai, kwa sababu ndiye alikuwa anasimamia ile nyumba ya wale wanawake wengi mabikira waliokuwa pale katika ufalme ule. Amen. Amina. Kwa hivyo sisi tunapaswa kusimama ili kuleta amani katika jamii yetu, rafiki zetu, ndugu zetu, taifa letu. Esther kwa kwanza kupokea maelekezo haya, Esther kuna vitu alisababisha vya msingi.
Esther alijua wajibu wake. Esther alijua wajibu wake. Na jua kabisa ulikuwa na siku 21 kwa sababu ulijua wajibu wako wa kutimiza kwenda mbele za Mungu na kufata maelekezo. Tumeona pointi ya kwanza, alimtii Hegai. Kama alimtii Hegai, basi alifata maelekezo yote ya Hegai. Na kama alifata maelekezo yote ya Hegai, alipata kibali. Amen. Na ndipo alipata kibali kabisa cha kumkaribia mfalme. Na alipenda hata kumsikiliza Mordekai. Mordekai alipopata taarifa za hatari, ndipo alijihuzurisha akaenda kumwambia Esther. Esther hakupuuza ile taarifa, bali alimwambia haya, ngoja tutafute njia ya kufanya. Hebu tusikilize huyu mmoja wetu aliyekuwa najua wajibu wake. Esther, sikiliza Esther alichokifanya. Alipokuwa na anasimama mbele ya ufalme, aliomba kwa ajili ya jamaa yake nzima. Jambo la kwanza alilolifanya Esther alipokuwa pale Shushani, ninaposema kusimama katika zamu zetu ili kuleta amani, kitu Esther alichosimama kama wajibu wake, alitambua kusimama kwa ajili ya kuomba ya jamaa yake ambayo ilikuwa Shushani ngomeni, Wayahudi ambao walikuwa katika hali ya hatari, Wayahudi waliokuwa katika hali ya kuuawa. Jambo ambalo Esther alisimama, jambo lililokuwa nyeti kwa Esther, la kwanza alisimama katika maombi akiwaombea jamaa yake Wayahudi waliokuwa Shushani ngomeni. Hivyo tunaposimama katika zamu zetu kuleta amani, ni lazima tusimame kuombea ndugu zetu kwa nguvu yote, wawe wametuzi, wawe wajatuzi, lakini lazima tusimame ndani yetu ili tuweze kusababisha upendo wa Mungu na nguvu ya Mungu na baraka za Mungu zionekane kwao. Ni sisi kusimama katika zamu zetu. Najua tumesimama siku 21 katika zamu zetu. Najua ulisimama, uliombea ndugu zako, uliombea jamii yako, uliombea rafiki zako, uliombea taifa lako, uliombea kijiji chako. Hivyo tunachukua mfano mzuri kama hata Esther, ili amani ipatikane, ni vile alianza kuomba. Alianza kufanyaje? Kuomba. Amen. Alijilinda vizuri. Esther alijilinda vizuri. Alijiandaa vizuri miezi 6 kwa matunda ya manukato. Esther alipokuwa amechukuliwa kama binti wa kimalkia katika ua wa mfalme, alipewa na vifaa vya kuweza kusimama navyo kwa ajili ya kuwatakasa mabinti bikira walioko mle ndani ili kuwafanya wawe vizuri. Lakini Esther alijiandaa. Najua ulijiandaa siku zote za 21 ya leo inayotimia, ulijiandaa vizuri kwa sababu ulifuata maelekezo na umejiandaa vizuri. Kwa hivyo Esther alijiandaa. Lazima uwe tayari kujiandaa. Unapofanya jambo lolote lazima uweke maandalizi vizuri. Esther alijiandaa ili kuelekea kwenye kusudi la kupata kibali mbele za Mungu vizuri na mbele za mfalme. Amen. Esther alijiandaa. Sikiliza. Si na vifaa vya kutakasa wanawake alikuwa navyo tayari. Kwa hiyo alijiandaa. Tunasoma katika mstari sura ya pili mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 12 na wa 14. Naomba mwenye Biblia anisomee hapo chap chap. Nisomee Esther sura ya pili mstari wa 12 au nisome mwenyewe kama naona. No. Mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema hivi: basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Asuero, hali akiisha kufanyiwa sawabu, akishafanyiwa sawa sawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo ilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya mimea na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Umesikia hiyo? Mstari ule wa 13 nasema, wanamwali aliingia hivyo kwa mfalme kila akitakacho kupewa kwenda nacho hutoka katika nyumba Ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Kwa hivyo alichotaka kuingia nacho kwa mfalme alikuwa anakipata kutoka katika ile nyumba, kilikuwa kimeshaandaliwa. Kwa hiyo anapotoka katika ile nyumba ya wanamwali, ili akitaka kutoka mwanamwali aliyoandaliwa kwa zamu yake kwenda mbele za mfalme, alikuwa akitoka na kile tayari alichokuwa anapaswa kwenda nacho mbele za mfalme. Amen. Kwa hivyo walikuwa wamejiandaa kikamilifu kuwa na vile ambavyo wanahitajika kuingia navyo kwa mfalme. Kila mwanamwali ilipokuwa inafika zamu yake aliyechaguliwa kwa sheria ya kifalme, ndivyo alikuwa akichukua na kwenda nacho mbele za mfalme. Hapa mfalme tunayemzungumzia leo, unapotokezea mbele za Mungu, tunaweza kumsikia Kristo kama mfalme wa Agano Jipya, Yesu Kristo kama mfalme. Huyu Hegai alikuwa kama Roho Mtakatifu, maana yeye alikuwa anajua chote ambacho mfalme alikuwa anahitaji. Roho Mtakatifu ndiye anajua chochote ambacho tunakihitaji sisi, hata tuliomba, hata tulifanya yote. Kwa hivyo yeye Roho Mtakatifu ndiye anaenda kuchuja, haya ninawapa kesho, haya ninawapa mwaka huu, ili la mwakani ni yeye Roho Mtakatifu atakayechuja na kutupatia hayo. Huyu Hegai alikuwa kama Roho Mtakatifu, na mfalme alikuwa amesimama kama Kristo, yani yeye kama Mungu. Tayari Hegai alikuwa anajua chochote katika nyumba ya mfalme. Mfalme anahitaji nini? Amen. Amen. Ukisoma mstari ule ukiendelea unasema 14, huenda jioni huenda, mstari wa 14, huenda jioni na asubuhi urudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa anaitwa Shaashgazi. Huyu ni Shaashgazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akiitwa kwa jina, naye alikuwa akiitwa kwa jina, haitwi kwa jina lingine. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza, pointi ya msingi. Alikuwa anaenda kwa ile sheria iliyokuwa imewekwa, lakini anaenda asubuhi na jioni, na akirudi alikuwa haendi bila kwenda kwa huyu mtu anaitwa Sham, kajina kake kagumu kidogo, hataji ule mlenda hivi. Mlenda kidogo. Anaitwa Shaashgazi, anaitwa Shaashgazi. Shaashgazi. Huyu ndiye alikuwa msimamizi wa wanawake. Kwa hivyo alikuwa anarudi anaenda kwa Shaashgazi, mlinzi wa wale wanawake. Amen. Tena anaenda ili akitaka kwenda mbele ya mfalme, alikuwa anaenda kwa kuitwa jina. Wewe ndiye peke yako unayeitwa jina. Unaitwa jina, unaitwa kwa jina lako mbele za Mungu. Unaitwa kwa jina la Kristo, umeitwa wewe katika wokovu, uliitwa. Hata ulipookoka tunasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Wewe Mungu anakuita kwa jina lako, anakuita kama mtoto, anakuita kama mwana, anakuita wewe, hakuiti kama mtumwa. Watumwa waliitwa kwa namba, wewe unaitwa kwa majina yako, unaitwa kwa majina yako. Mtumwa anahesabiwa, yule mfumwa fulani, mtumwa namba fulani, mtumwa namba fulani. Wewe unaitwa kwa majina yako kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unajulikana kwa jina lako mbele za Mungu. Hapa tunaona pointi ya msingi, anasema alikuwa anaitwa kwa jina lake. Mungu waita watoto wake kwa majina yao, hawaiti kama watumwa wanavyowaita magerezani. Wakati mwingine kuna namba, huyu ana namba yake na yule ana namba yake, lakini Yesu anatuita kwa majina. Sisi tuko wana wa ufalme na mfalme wetu ni Yesu, mkono wa kuume wa Baba. Maana yake ni Yesu aliyerudi mamlaka kwenye mkono wa Mungu wa kuume, na ndio tunaitwa na Baba yetu wa mbinguni. Na Baba yetu wa mbinguni anakuita jioni ya leo kwa ajili ya baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Alipata neema, Esther alipata neema na kibali mbele ya mfalme. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake na kumfanya awe malkia. Esther alipata kibali kwa mfalme, akamvika taji ya kifalme na akampa umalikia. Sasa kinini unachokihitaji jioni ya leo?
Yesu ni mfalme wa wafalme. Unaye mfalme wa mbinguni. Mfalme huyu alisimama kama mfalme wa mbinguni, yaani kwamba anamwakilisha Mungu wa mbinguni. Amen. Kama Esther alipata kibali na akavalishwa mitaji, taji za kifalme, Baba yako wa mbinguni jioni leo atakuvalisha taji ya utukufu, taji ya baraka, taji ya amani, taji ya uzima, atakuvalisha Baba yako wa mbinguni. Kama Esther alipata kibali kwa mfalme, basi Yesu Kristo atakuvalisha leo, ambaye yu katika Baba mkono wa kuume, atakuvalisha taji ya kifalme kwa kuwa wewe ni mwanaye. Esther alijua zamu yake na kusimama katika zamu. Tunapoenda katika zamu zetu, tunapotii maelekezo na zamu zetu, lazima tupate kibali mbele za Mungu. Najua tuliomba mbele za Bwana na Bwana ametujibia. Ndio maana nilikwambia yule simba anaondoka, ananiangalia, anaondoka, anaangalia kama anasema kama vile sitaki, lakini naenda tu kama sitaki. Aliyekuwa anamuondoa sio mimi, bali yupo mwenye mamlaka ndani yangu. Yeye ndiye aliyemkurupusha katikati ya madhabahu yake, katikati ya watu wake, katikati ya jamii yake, ili kumuondosha mbali na mimi.
Amen.
Jioni ya leo, hiyo ni siri katika ufalme.
Amen.
Mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Iweni na kiasi na kukesha na kuomba. Tulimuita Bwana, na ndio maana maono ya leo nimekuambia tena, narudia, simba anaondoka lakini anafanya hivi, anaondoka lakini anatamani, anaondoka lakini kama anatamani hivi. Maana yake amepigwa, na aliyempiga ndio huyu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka, aliye Baba wa mbinguni. Sikiliza, Esther alitii maagizo yote aliyopewa na Hegai, naye huyo Esther alipata kibali machoni pa watu wote, alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Yaani Esther alitii maagizo yote ya Hegai na pia alipata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Watu wote waliomuona Esther walipata kibali kwake, kwa sababu Esther tu, Biblia inasema sababu alikuwa amefuata maelekezo ya Hegai. Soma sura ile ya pili hiyo hiyo mstari wa 15 peke yake tunasoma. Hata alipowadia zamu yake, hiyo hiyo ya ngoja suria kidogo, ni hapo hapo narudia. Alipata kibali mstari wa 15. Biblia inasema hivi, mstari wa 15. Hata alipowadia zamu yake, Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kulinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Ehe, umesikia eh? Umesikia hiyo? Esther alikuwa amepata kibali kwa Hegai na alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Waliokuwa wanawalinda wale wanawake ni Hegai. Esther alipata kibali kwake kwa sababu alifuata maelekezo yote, taratibu zote. Nimesema sisi ndiye ambaye tunapaswa kusimama ili kuleta amani katika taifa, kuleta amani katika familia zetu, kuleta amani katika jamii zetu, kuleta amani katika ndoa zetu, kuleta amani katika maisha yetu. Ni sisi kusimama katika zamu zetu. Esther alisimama katika zamu yake na kuendelea kusikiliza habari za ufalme.
Amen.
Ufalme wa nani? Ufalme wa pale Babeli, wa pale Shushani ngomeni, watu wakiwa pale utumwani, lakini waliendelea kusikiliza. Esther aliendelea kusikiliza sauti ya Hegai. Hegai alikuwa msimamizi. Baada ya kusikiliza yale maelekezo, alipata kitu cha msingi kwamba kibali.
Unapoendelea kumsihi Mungu, unapoendelea kuyasikiliza maelekezo, unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu unapata kibali.
Amen.
Nataka tuhitimishe tukiwa na nguvu rohoni. Amen.
Amen.
Nimesema sisi, kama sisi tulisimama katika zamu zetu, basi hatukufanya kwa sababu ya shauri letu, bali kuna watu waliokuwa mifano tangu mwanzo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Pili, alipata neema na kibali mbele ya mfalme, basi akamtia taji. Hii nimeruka, niliruka. Okay, nilirukia. Hii ndio nilitakiwa niisome. Akamtia taji, ile niliruka. Ile ndio isoma sawa, hii ni sawa, ndio inafuata sawa. Soma Ufunuo 1:6. Tusome katika Ufunuo 1:6. Chap chap kwenye Biblia nifunulie Ufunuo 1:6. Ufunuo 1:6, nataka tuende tukaombe Mungu, tukamshukuru Mungu, maana tumekuja tunataka tumshukuru Mungu kabisa kabisa, lakini nataka tuweke msingi huu wa kwamba tukufanya kitu cha bure. Wapo waliotutangulia na walipata kibali, nasi tumepata kibali kwa Mungu juu ya maombi haya ya leo. Soma katika Ufunuo 1:6.
Ufunuo 1:6 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Na kutufanya kuwa ufalme
Na kutufanya kuwa ufalme
na makuhani kwa Mungu.
Na makuhani kwa Mungu. Imetosha. Hapa kitu cha msingi nachotaka kukieleza hapa, kitu cha msingi kinachoelezeka hapa, sikiliza kwa makini, niendelee wakati naweka sawa hii mic yangu. Haleluya.
Amen.
Nirudie hii kitu hapa. Anasema hivi, na kutufanya Esther, ni Esther alipata neema kibali mbele ya mfalme na kufanya awe malkia. Kwanza kabla ya kuwa malkia, basi alimtia taji ya kifalme kichwani pake, na kitu kingine alichokifanya ni kumfanya kuwa malkia. Tena akamfanya kuwa malkia, akamfanya kuwa malkia. Hapo tumesoma kwamba imesomwaje?
Na kutufanya kuwa na makuhani kwa Mungu.
kuwa wafalme na makuhani mbele zake, na makuhani wa Mungu, na makuhani kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo baada ya kutii, tunapofuata maelekezo yetu, tunapokaa katika nafasi zetu, zamu zetu, kinachotokea baada Esther alipata kibali mbele ya mfalme, akampiga taji na kumfanya kuwa malkia. Tunapokuwa tayari tumekaa katika nafasi zetu, Mungu anatufanya kuwa wafalme na kutufanya makuhani mbele za Mungu, mbele zake Mungu wetu. Na kwa hivyo chochote tutakachokifanya, tutakachomwomba, tutakachomsihi, Mungu wetu atatupatia, kwa sababu amekwisha tufanya sisi kama wafalme na makuhani katika ufalme wake Mungu. Amen.
Amen.
Sijui unanielewa? Eh? Amen. Soma ile ile mbili Esther mstari wa 17. Biblia inasema mstari wa 17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Unaona eh? Baada ya sisi kutii, kukaa kwenye nafasi zetu, Mungu anachokifanya kwetu, anatufanya kuwa kama wana wa kifalme na kutupa sisi kuwa makuhani wake, yani watumishi wake wenye tunaweza kupokea kutoka kwake, kumiliki kutoka kwake. Hivyo tulimuomba kwa sababu tayari tunapata picha hata Esther kama vile mtoto wa kifalme aliyetii katika ua wa mfalme, alipata kibali, akapata taji ya kifalme, akapewa tayari umalikia, akapewa ufalme katika wale wote. Na wewe pia umepewa hivyo hivyo katika mwana ufalme wa Mungu.
Amen.
Esther alikuwa na Msimamo katika Esta alikuwa na msimamo katika kila tendo. Esta alikuwa na msimamo kuitetea familia, sio kila tendo. Esta alikuwa na msimamo kuitetea familia yake. Esta alikuwa na msimamo wa kuitetea familia yake. Ndio maana tunapaswa kusimama katika zamu zetu. Tukisimama katika zamu zetu, tutatetea familia zetu, jamii yetu, taifa yetu, ukabila wetu, rangi zetu. Haleluya. Sijui unanielewa. Esta alikuwa na msimamo wa kuitetea familia yake iliyokuwa Shushani ngomeni. Shushani ngomeni ilitangazwa mbiu ya kuuawa watu wote wa Kiyahudi, lakini Esta alisimama kuitetea familia yake iliyoko Shushani ngomeni. Lazima tuliomba na tuliweza kuomba kwa ajili ya mataifa, tuliomba kwa ajili ya familia zetu, hivyo hatukwenda kinyume, bali Baba yetu wa mbinguni anatuonyesha katika maandiko tena kwamba hata Esta alisimama katika zamu yake. Ukisoma katika hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 21 23, Biblia inasema wazi, inaweka wazi. Biblia inasema hivi 21, ikawa siku zile Mordekai alikuwa akiketi malangoni pa mfalme wawili, milangoni pa mfalme wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigtana na Tereshi wangoja mlango waligazibika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Asuero. Hawa jamaa waligazibika, wakataka kumpelekea mikono Wakataka kumpelekea mikono mfalme Asuero. Basi Mordekai akapata kujua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia. Naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai, na jambo hilo likazungumzwa la hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele yake mbele ya mfalme. Okay, yakaandikwa mbele ya mfalme. Baada ya siku chache, kuna taarifa zilikuja mbaya kwa walinzi waliokuwa wanalinda mlango. Taarifa zikaja mbaya, Mordekai akazisikia. Mordekai akakimbia kwa Esta, akamwambia Esta, nimesikia taarifa mbaya juu yetu. Ndipo Biblia inasema wale watu wawili nao ikaandikwa sheria kwamba walitundikwa juu ya mti kama alivyotundikwa Haman, nao waliandikwa taarifa yake katika vitabu mbele ya mfalme. Sikiliza, nimesoma hapa. Esta alikuwa katika kutetea familia yake. Mordekai alimjulisha Esta juu ya mpango uliokuwa amefanyiwa. Huyu Mordekai alienda akamjulisha Esta mpango uliokuwa umeandaliwa. Sisi tulikuja hapa tukamweleza Mungu mipango ambayo tulikuwa nayo moyoni, adui ambayo alikuwa ametuzonga nayo, na tukamjulisha kwa habari ambazo tunahitaji kwake. Sisi tulikuja tukamweleza mfalme wa wafalme. Kama Mordekai alimwambia Esta, basi Esta alimsikia Mordekai na akaenda kutafuta jawabu la jambo hili, kwa sababu Esta alikuwa wakati wote akitafuta jinsi ya kuwatetea Israeli. Esta alipata kibali sana sana sana. Tusikilize. Tusikilize. Walienda malango juu ya kumpelekea mkono mfalme Asuero, aliyefanya Mordekai apate kibali zaidi mbele za mfalme. Basi taarifa hii pia ilipoenda kwa Esta, na Esta akaipeleka mbele za Mordekai, za Asuero mfalme, basi ziliweza kumleta hata kibali kwa huyu Mordekai, zikamletea kibali Mordekai kutoka kwa Asuero, akapata kibali kwa mfalme Asuero.
Kama Mordekai alipata kibali kwa mfalme Ahasuero, je, sisi sio zaidi kupata kibali kwa Baba yetu wa mbinguni ambaye ametuita katika ufalme, ametualika katika ufalme wake, na tukamuomba tukamhitaji kwenye maombi? Je, si zaidi sisi tumepata?
Amen.
Ni zaidi atatupatia.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mpango wa Agai, mpango wa Amani. Sikiliza. Ngoja kabla sienda kwenye mpango wa Amani, tumalizie mpango wa Esther. Esther alipata kibali mbele za mfalme. Na ndivyo hivyo hivyo Esther wakati wote alikuwa akimwangalia Mungu na alipata kibali mbele za Mungu. Na ndio maana wakati ule alipopigwa taarifa ya Esther kwenda aliponyosha fimbo alipata kibali mbele za mfalme, kwa sababu Esther hakumtegemea mfalme tu huyu. Kadri alivyokuwa anasogea kwa mfalme, Esther alikuwa anamwangalia Mungu wa mbinguni. Amen.
Amen.
Esther alimtumainia Mungu wa mbinguni kama baba yake ambaye wa ufalme anaweza kuwaondoa Israeli katika mateso. Hivyo Esther wakati wote alidumu katika hali ya kuwaondoa katika hali ya mateso. Alijali familia yake. Najua tulijali familia zetu, tuliomba mbele za Mungu, tukawaombea na wengine, hata na mataifa mengine. Hivyo tunataka tukamshukuru Mungu kwamba juu ya yale tuliyoyaomba Mungu alitupatia. Amen.
Amen.
Mpango wa Amani ulikuwa ni mbaya. Ukisoma mpango wa Amani, Amani aliendelea kuwa karibu na mfalme na familia yake pia. No. Pamoja mpango wa Amani ulikuwa mbaya, lakini Esther aliendelea kuwa karibu na familia yake pia. Alihuzunika juu ya Mordekai, alihuzunika juu ya kile kilichokuwa kikimsumbua Mordekai. Kuna kitu kilikuwa kinamsumbua Mordekai, na Esther alipopata taarifa kutoka kwa Mordekai, naye Esther aliendelea kukaa katika hali ya kuumia, kutafuta kutatua tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua Mordekai aliyesikia taarifa. Hivyo tayari Esther aliendelea kukaa katika hali ya kuendelea kumsihi Mungu au kutafuta kibali mbele za Mungu ili aweze kupata majibu ya watu wake. Hatua Esther, tuangalie Esther. Alijua kunyamaza, hakujua kunyamaza au kutochukua hatua. Esther hakujua kunyamaza kimya alipopata ile taarifa au kutochukua hatua. Esther alichukua hatua. Esther alipopata taarifa za mabaya ya ndugu zake, familia yote iliyokuwa pale Shushani ngomeni, yeye Esther hakuamua, hakuweza kutulia, bali alichukua hatua ya kuanza kutafuta suluhisho la jambo hili. Yeye alianza kutafuta njia ya kufanya, alianza kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Alijua kuwa itakuwa Esther akuwa ya, ngoja nirudie vizuri. Alijua kuwa itakuwa Esther alijua kuwa hatakiwi kuwa jeuri, bali alitakiwa kumtafuta Mungu. Esther, pointi iko hivi. Esther alipopata hizi taarifa kutoka kwa Mordekai, hakutakiwa kuwa jeuri, hakutakiwa kukasirika au kuwa jeuri kuto kupokea yale maagizo, bali Esther alianza kutafuta njia ya ufumbuzi, naye alienda mbele za Mungu kwa njia ya kufunga. Tunakumbuka sura zinazofuata alifunga. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 6, ndipo akatangaza mbiu akasema, mwende mfunge siku 3, nami nitapata kibali kinyume na sheria za mfalme, nitaenda mbele za mfalme kuingia uani kwake. Tunaona hivi Esther hakunyamaza kimya wala kutulia, bali aliamua kuchukua hatua. Alianza kupata maumivu aliyoyasikia kwa Mordekai na kumwonea huruma Mordekai juu ya familia iliyoko pale Shushani. Ndipo akaenda kuomba mbele za Mungu, kutafuta kibali mbele za Mungu. Hivyo tulitafuta kibali mbele za Mungu, hatukuwa kinyume, bali tulikuwa sahihi, na tunataka tukamshukuru Mungu wa mbinguni. Amen.
Amen.
Hapo kuna mistari kama utahitaji andika kuanzia mstari wa 14 Mstari kuanzia wa 4 pale nilianza kusema kabla sijakupa maandiko, nilipomaliza mstari wa 21 na 23, andika sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Andika mstari ule wa 4 na wa 5. Aliendelea kuwa karibu na familia yake. Esther pamoja mabaya yalitokea, hata kusema nakimbia hii familia, naitenga hii familia, bali aliendelea kuwa karibu ili kuendelea kutafuta njia ya kuwasaidia ndugu zake. Hakukuwa mbali. Kwa hivyo tulikuja hapa kwa akili njema. Kama kuna ndugu zetu walipata shida, kama taifa, kama jamii, basi tuliomba. Tunataka tumshukuru Mungu jioni ya leo. Tulifanya sahihi. Amen. Esther aliendelea kutulia. Hiyo nimekwambia katika 4 mstari wa 4 na wa 5. Na hii hapa tena inasema alijua hata nyamaza au hakujua kunyamaza au kutulia. Yeye alichukua hatua alichukua hatua kwenda mbele za Mungu. Yeye alichukua hatua kwenye kugharimu yeye na watu wake. Alichukua hatua yenye kugharimu, yenye kuweza kumgharimu, yani kugharimu hata maisha yake kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake, bali akaenda mbele za Mungu na kupata kibali mbele za mfalme. Hapo kuna mstari huu kama utaandika sura ya 5. No, nimeruka, sorry, samahani, ngoja nirudie hii hapa kwanza. 4, andika 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Alijua kuwa hakutakiwa kuwa jeuri. Andika mstari wa sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Bali alitakiwa kuwa kumtafuta Mungu. Alitakiwa kumtafuta Mungu na uongozi wake. Hapa haikumpasa kuwa jeuri, bali alitakiwa kumtafuta Mungu na uongozi wake. Uongozi wa Mungu ndio ulimsababisha Esther aweze kuwaokoa ndugu zake pale wapi? Shushani ngomeni. Pasipo ule uongozi wa kimungu asingeweza kuwaokoa wenzake pale Shushani ngomeni. Bali kwa uongozi wa Mungu aliweza kupata kile kibali na kuweza kuwatoa pale Shushani ngomeni, kupata kibali kwa ufalme. Amen. Kama unaandika tena, andika mstari sura ya 4 mstari wa 12. Hii nimerukia hii. Hii ndio nilikuwa nataka uiandike. Sura ya 4 mstari wa 12. Andika nyuma ya hicho ulichoandika, unaweza ukafuta ukaanza kwanza huo. Sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 14 ndio uandike hiyo ya wa 4 na 15 hadi 17. Sawa? Fanya hivyo nisaisha hapo. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Aliongozwa na Mungu. Hekima za Esther. Hekima za Esther. Yaani Esther aliongozwa na Mungu. Hekima za Esther ndio zilimsaidia kuleta ufahamu na kuweza kupata kibali mbele za Mungu na mbele za mfalme hadi mbele za Mungu. Kwa nini? Hiyo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Aliongozwa na Mungu. Hekima za Esther. Kwa nini apate nusu ufalme wakati unaweza kupata ufalme? Wewe unahitajika kupata ufalme mzima. Kwa nini Esther hakutaka kupata ufalme nusu wakati kulikuwa na uwezo wa kupata ufalme wote? Kwa sababu tayari baba yake wa kifalme anaye Mungu ni mfalme, alipata kibali kwa mfalme na Mungu Baba ni mfalme wake. Kwa hiyo tayari ilikuwa anapata kibali chote kamili kamili, sio nusu, chote alipata. Hakuweza kupata nusu. Kama kwa nini upate ufalme nusu na wakati unaye baba anaweza kukupa ufalme mzima? Kwa nini upate nusu? Kwa nini upate kidogo? Kwa nini upate nusu na unaye baba yako ambaye anamiliki ufalme, anamiliki vitu vyote? Kwa hivyo Esther hakuona bora kupata nusu ufalme, bali apate ufalme wote. Ndio maana ndugu zake Shushani wote walipata uzima. Amen. Kwa hivyo Mungu Baba ni mfalme wako, hivyo anakupa kila unachokihitaji kwa sababu unaye mfalme wa mbinguni.
Amen.
Amen. Mfalme naye ni Mungu Baba, ni Yesu Kristo mfalme mkuu. Tunamuomba kila wakati. Amen.
Kama mfalme Asuero alisimama kama mfalme aliyeweza kupatia watu walioko pale Shushani kila kitu, tunahitimisha kwa kusema hivi kipaumbele chetu kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kumbe tumekuja mbele za Mungu tuko sahihi kumwomba Baba yetu wa mbinguni. Naye amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kibali chetu chatoka kwa Mungu. Esther alipata kibali kwa mfalme, ni sawa na mfalme wa mbinguni. Sisi tunamtegemea leo, ni zaidi, tunaye mfalme. Amen. Tunaye mfalme. Jioni hii nataka tukamshukuru mfalme wetu. Tuende mbele zake kwa bubujiko, tuende mbele zake kwa kumshukuru, tuende mbele zake kwa kumwabudu, tuende mbele zake kwa kumwabudu, kisha tuingie ndani katika roho, tusachi katika roho, tumshukuru kwa wema wake. Wema wake watuponya, wema wake watubariki, wema wake watuinua, wema wake watembeza viwete, wema wake wafungua vipofu, wema wake wafungua viziwi, wema wake wafungua matumbo ya utasa, wema wake waponya magonjwa, wema wake waondoa kansa, wema wake waondoa dharau na kiburi. Wema wa Bwana waondoa, ndio uliondoa kiburi kwa Nebukadneza, alikuwa jeuri aliyewashikilia watu Babeli utumwani. Nasikiliza nikwambie, ndio uliondoa kiburi ndani ya Farao, Farao aliyokamata watu utumwani. Lakini unaye baba mmoja, yeye ambaye anawaondoa watu kwenye utumwa, ni Baba wa mbinguni peke yake anayeondoa watu kwenye utumwa. Yawezekana umewekwa kwenye utumwa, yawezekana kwenye mateso, lakini unaye baba mmoja. Farao aliweza kuwa kama baba aliyewekwa kwenye utumwa. Farao aliwatesa watu akaweka kwenye utumwa, lakini unaye baba mmoja. Jioni leo nakutangazia baba, nakutangazia baba mmoja, nakutangazia unaye baba, nakutangazia unaye baba ambaye yuko kwenye kiti cha enzi, yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi, naye ana utukufu wake, mwenye uweza na mamlaka iko mikononi mwake. Ni jioni yako leo, nataka umshukuru Mungu, nataka umwabudu Mungu, umwambie Baba mpaka usikie shukurani. Hebu kumbuka ndugu zako wangapi wapo leo, rafiki zako wapo leo. Juzi usiku tu, jana usiku tu, jana tu nikapata taarifa kwamba Gairo gari moja imeanguka imesababisha ajali na watu wengi wamefariki. Nikasikia habari ya Kilimanjaro, gari inapeleka msiba na msiba ule maiti zingine zikatokea 17 zikawa maiti 20 pamoja na yule alikuwa anaenda kuzikwa. Sikiliza, katika nchi zetu za mashariki, sijui ni magharibi, sijui ni mashariki, huko nchi za kati, mashariki ya mbali, tumepata taarifa mbaya. Ukifuata kwenye mitandao mikubwa, kwenye simu kubwa, unaona mambo yanaendelea, magorofa yanazama ardhini na yanazama kama bahari ya maji, lakini ni matukio yanaendelea duniani. Je, wewe ni nani leo kuacha kumshukuru Baba yako wa mbinguni aliyekupa ufalme na uzima ulionao na ulivyo na umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu? Je, ni nini kitazuia? Nataka nikwambie unaye Baba jioni ya leo, unaye Baba mwenye kushindia, unaye Baba mwenye kukupigania, unaye Baba mwenye kukuinua chini, unaye Baba mwenye kutetea uende kifua mbele, unaye Baba mwenye uwezo na mamlaka, unaye Baba mwenye kukuponya, unaye Baba mwenye kulinda, unaye Baba mwenye kukulisha. Endelea kusimama imara. Unaye Baba mwenye uwezo wa kukuvisha, unaye Baba mwenye uwezo wa kukuvalisha, unaye Baba mwenye uwezo wa kukulisha, unaye Baba mwenye uwezo wa kukushauri, unaye Baba mwenye uwezo wa kukupa hekima, unaye Baba ambaye anaweza kukushepu ukawa mtu mzuri. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, hebu simama kwa miguu yako uweze ukamshukuru huyu Baba. Tunapoenda kumwabudu, tunaenda kumshukuru Mungu kwa yale tuliyoyaomba, kwa yale tulikishampelekea. Nataka tumshukuru Mungu. Ipo nguvu ndani ya shukurani. Imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Je, katika lile bara, mbona leo wameamka? Maelfu ya watu wamepotea, magorofa yamezama, na kule kuna ndugu zetu wa Afrika wapo kwenye lile bara, lakini bado Mungu anaweza kuwa amewalinda, lakini wengine amewachukua. Je, wewe ni nani upo leo huwezi kupeleka mbele za Mungu shukurani? Waimbaji wawili mpite, mshike maiki. Mama nani pale, pita pita pita, mshike maiki pale pale, chap chap. Nataka tumwabudu Mungu chap chap, tumwambie Mungu chap chap, tumsifu Mungu chap chap, tumwambie Mungu chap chap, turudi nyumbani. Bonyeza pale nilikwambia bonyeze mama, afu leta huko.